Tunamkaribisha mwenye jambo lake, mwenyekiti wa TAHAFE, Tanzania Haji Federation. Tunapomkaribisha mwenyekiti, kuna watu wengi kama nilivyosema, kuna majembe. Jembe la kwanza nimelitaja, jembe la pili Sheikh Ahmad Sharif, wengi hawamjui. Kiarabu tunasema al-hisanu al-aswad, dark horse. Kwa hapa tulipofika maandalizi mpaka leo tunasimama, basi asilimia kubwa kabisa amecheza Sheikh Ahmad Sharif. Mtamfahamu inshallah. Wote hawa ni wajumbe wa hii taasisi, kila mmoja amecheza pati yake. Mwenyekiti Sheikh Haidar Kwambili wa Tanzania Haji Federation, karibu waeleze watu nini TAHAFE inafanya nini na imefanya nini na malengo yake yanataka kufika wapi. Karibu sana. Baada ya hapo tuwe tayari kupokea mada ya kwanza kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Taha Suleiman Bane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi li ghurlil mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wa Betha Sheikh Abdullah Talib, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Beitha Tanzania Bara Sheikh Musa bin Hamed bin Juma bin Hamed Al-Bukhari, Mheshimiwa Katibu wa Taasisi ya Tanzania Haji Federation dada yangu Haji Mayasa Sadala, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Sheikh Abbas bin Ali Bantulak, Mheshimiwa Mashehe mliohudhuria na watoa mada kwa pamoja kwa nafasi zenu, waheshimiwa wageni mbalimbali waalikwa katika jambo letu hili la kongamano, niwashukuru kwa ujio wenu na niseme karibuni sana, bila kumsahau shekhe wetu kiongozi wetu katika umoja huu Sheikh Mahmudu bin Nurdin bin Hussein Ashadhiri, na kwa kipekee kabisa nisisahau kumtaja mzazi wetu na watu ambao wameanzisha fikra hizi za kuanzisha Tanzania Hajj Federation, Sheikh Abdallah bin Jabir. Karibu sana baba. Waheshimiwa, nimesimama hapa kama mwenyekiti wa Tanzania Hajj Federation na anwani niliyopewa hapa ni moja tu, kuielezea hadhira historia fupi ya Tanzania Hajj Federation. Waheshimiwa mashehe na viongozi, Tanzania Hajj Federation ilianzishwa miaka 25 iliyopita. Narudia tena, Tanzania Hajj Federation ilianzishwa miaka 25 iliyopita. Na waanzilishi katika hiyo Tanzania Hajj Federation, kama niliposema mwanzo, Sheikh Abdallah Jabir ndiyo mzee wetu na ndiyo kiongozi wetu aliyetupa idea ya kuanzisha hii Tanzania Hajj Federation baada ya kupatikana fikra kutoka kwa Rais Albitha kwamba lazima kila nchi iwe ina umoja wa taasisi za hija katika maeneo yao. Kwa haraka sana wenzetu Zanzibar walianza na umoja wa taasisi za hija Zanzibar inayojulikana kwa kifupi UTAHIZA. Lakini huku kwetu na sisi tukaanzisha shirikisho ambalo shirikisho hili niseme limepita katika marhala nyingi sana. Awamu ya kwanza yakapita yaliyopita, awamu ya pili yakapita yaliyopita, lakini awamu hii ya tatu, kutokana na kujifunza yale ambayo yalitukwamisha katika hizo awamu ambazo zimepita, tukaamua kuja na suluhisho La kuianzisha, kuirejesha tena Tanzania Hajj Federation kwa maksudi ambayo yaliwekwa na Bitha. Lengo kuu ni umoja wa hizi taasisi kusaidiana katika majambo yanayohusiana na ibada nzima ya hija. Mambo mengi sana yanafanywa na Tanzania Hajj Federation. Ukitaka kuyajua mazuri ama mema ambayo yanafanywa na Tanzania Hajj Federation, unaweza ukaitizama Bitha yenyewe ambayo sisi tumekuwa ni msaada mkubwa kwao na wao wamekuwa msaada mkubwa kwetu katika kufikisha taratibu zinazohusiana na ibada ya hija kama taifa. Huko nyuma tulikotoka tumepita katika mambo mazito sana, ambayo mambo hayo naweza nikasema tukijaribu kuzisema fawaida zinazopatikana na muasasa huu, miaka 10 nyuma kabla ya kuwa na hii Tanzania Hajj Federation ambayo ilianzishwa ikafa, tulikuwa tuna migogoro sana katika nchi yetu. Migogoro ambayo ilikuwa ikisababishwa ama na taasisi zenyewe za hija au mahujaji wenyewe au mahujaji wenyewe kutokupata maelekezo sahihi yanayohusu ibada ya hija. Tumepita katika mipango ambayo tulikuwa tukiona malundo ya mahujaji wakiachwa airport. Tumepita katika vipindi ambavyo tukiona mahujaji wakihesabu wanadhulumiwa kutokana na taasisi kukosa miongozo iliyokuwa sahihi ya hija. Tumepita katika marhala ambayo haisemeki. Ilikuwa ukitaja taasisi za hija Tanzania unaonekana huko katika kikundi cha watu ambao wanadhulumu pesa za watu. Watu wanajiandikisha kwenda hija, wanaahidiwa kwenda kufanya ibada ya hija, lakini maalasafu nia yao, dhamira yao inakwenda kuishia airport ya Tanzania na bila msaada wowote, na hatuelewi wale watu watasaidiwa katika njia zipi. Hilo moja likatusukuma kama viongozi wa taasisi za hija wenye dhamana ya kusimamia masala yanayohusiana na ibada ya hija, kwa ushauri tuliopewa na viongozi wetu wa kidini, viongozi wetu wa kiserikali, tukaamua kuirejesha TAHAFE katika sura na ukurasa uliokuwa sahihi. Sasa tangu tumeianzisha TAHAFE hii ambayo imerejea, huu ni mwaka wa pili, na nyinyi mahujaji au wageni wetu mtakuwa mashahidi. Ule wimbo sasa wa kuachwa mahujaji airport sio tu umekwenda kuisha, tunataka usisikike kabisa katika vinywa au fikra za Watanzania ambao wanataraji kwenda kutekeleza ibada ya hija. Misimamo yetu kama TAHAFE ni kusaidiana kila taasisi hatua kwa hatua mpaka pale tunafikia malengo ya kuhakikisha kila taasisi ambayo ipo katika umoja huu haishindwi kutekeleza ibada ya hija na haiwi nyuma katika ratiba ya hija mpaka pale tunapotimiza malengo yetu ya kuwasafirisha wageni wa Allah katika viwanja vitukufu. Mheshimiwa Rais Bitha, kwa unyenyekevu mkubwa nikuambie kuwa sasa hivi Tanzania Hajj Federation inafanya jitihada zaidi ya kutaka kuongeza hamasa na kufikia lengo la mahujaji wa Tanzania kwa mwaka huu, at least tufikie mahujaji 6,000. Tuseme insha Allah. Hilo linawezekana kwa sababu sisi kama viongozi wa hii jumuiya tumejipanga, na suni tunadhani utakuja kupata ratiba yetu ambayo ina malengo mahususi ya kuhamasisha ibada ya hija katika nyanja zote, iwe nyanja ya makongamano, iwe nyanja ya mihadhara, iwe nyanja ya kila aina ambayo inajulikana kwamba nyanja hii tukiipitia haitoleta mtafaruku au haitoleta shida katika kutimiza wajibu wa Muislamu kwenye kutekeleza ibada yake ya hija. Waheshimiwa viongozi na wajumbe wa Tanzania Hajj Federation, sambamba na kumhakikishia Rais Albitha pamoja na makamu wake kwamba tumeamua kuanzisha programu maalum ambayo itaisaidia nchi katika kuongeza ufanisi wa kuhudumia mahujaji, lakini pia kuongeza namba ya mahujaji kwa lile ambalo tunapewa na wizara. Namba yetu ni watu 25,000 kama anavyosema Sheikh Abdallah, na yapo mataifa yanaitamani hii hisa yetu kila kukicha, ama tuwape ama tubaki sisi na zile 3,000 zetu Mheshimiwa Rais, au zile 4,000 zetu. 16,000 nzima, kuna nchi ukiwapa haitobaki hata hisa moja, zote zitafanyiwa kazi. Kutokana na hilo, tumeamua kuanzisha hii programu ambayo kwa kuanzia, Mheshimiwa Rais, tumeanza na kongamano hili adhimu, kongamano ambalo linakwenda sasa kufungua njia ya makongamano mengine na mengine na mengine katika kila pembe ya Tanzania na ikiwezekana mpaka kwenye mipaka ya nchi yetu. Waheshimiwa wajumbe, niwaombe baada ya kuitoa historia hii ya TAHAFE, nyinyi kwa unyenyekevu mkubwa sana mnayo haki ya kutushauri kama viongozi katika umoja huu kwa yale ambayo mnayaona nyinyi yanaweza yakasaidia jambo letu hili kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Sisi leo kwa kutumia hadhira hii tunafungua milango rasmi ya kushauriwa ama kuelimishwa, kwa sababu ilmu haina mipaka, juu ya kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea kwa pamoja kutimiza hiyo kota ya 25,000. Wazee wetu kina Sheikh Abdallah Jabir, yeye Sheikh Abdallah Jabir alikuwa ndio muhasibu wa Tanzania Hajj Federation wakati inaanzishwa hiyo miaka 25 iliyopita, na tumefanya kazi hii ya kuhamasisha, tumefanya kazi hii ya kuelimisha umma juu ya dhana nzima ya ibada ya hija na taratibu zake. Lakini wazee wetu mpaka wanatuachia bado malengo hayo yalikuwa wao wanaugua namna gani yanaweza yakafikiwa. Sasa wakati ni huu, tunawaomba waheshimiwa viongozi, waheshimiwa waalikwa, waheshimiwa mahujaji watarajiwa na wale ambao walikwisha hiji, tuungane mkono katika kuhakikisha umoja huu wa Tanzania Hajj Federation unatufikisha kwenye malengo ambayo tunayataka. La kwanza. La pili, umoja huu uhakikishe mambo ambayo yanaturudisha nyuma katika kutekeleza ibada ya hija yanaondoka. Pili, ile dhana ya kwamba mahujaji sasa wanaona wakijiandikisha kwenye taasisi zinawezekana taasisi ile ikaniacha, hilo jambo katu abadan halipo tena. Hilo jambo katu abadan halitotokea tena, kwa sababu Tanzania Hajj Federation imejipanga, ina kamati zinazohusiana na kutizama maadili katika utendaji wa kazi. Hajj Federation ina kamati za uhamasishaji. Hajj Federation ina kamati ya kupokea mashtaka, ama mhujaji amelipa pesa anaanza kuona viashiria vya kwamba mara ofisi ya hija imefungwa, haelewi aende wapi, basi milango iko wazi kutufikishia na sisi kulitatua hilo tatizo lako kwa haraka na kwa namna ambavyo viongozi wetu wamejipanga katika hilo. Bila kuwapotezea muda, nichukue fursa hii kukukaribisheni, kukuelezeni Tanzania Hajj Federation ni chombo salama, ni chombo ambacho kimebeba dhima Ya kuvisimamia vyombo vyote vya hija upande wa Tanzania bara katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa ibada ya hija kwa usahihi. Baada ya kusema haya, niseme niwashukuru sana na nimshukuru kwa kipekee Rais Albitha kwa upande wake, na nimshukuru Sheikh Musa bin Hemedi Al-Bukhari kwa upande wa Bitha ya Tanzania bara kwa kuja kutuunga mkono na kutushika na kutuongoza katika kufikia malengo haya. Baada ya kusema haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sitaki kurudia usemi wangu, itoshe ule ule usemi wangu niliosema mwanzo. Tumesikia kutoka kwa Rais Albitha, tumesikia kutoka kwa mwenyekiti wa Tanzania Hajj Federation. Kikubwa kama tulivyoona kwamba tumeachwa nyuma, mwendo wa mataifa mengine ni mkubwa kuliko sisi. Kikubwa kinachoonekana kwamba watu kutokuwa na wai, kutokuwa na utayari, lakini wakati mwingine kama alivyosema Rais Albitha, kutojua kwamba je, mimi nina uwezo au sina. Mada kuu ya leo ni ufahamu wa uwezo, dhana ya uwezo katika ibada nzima hii ya hija. Unatambulika vipi kama wewe una uwezo au taasisi yako ina uwezo?